Kwanza Simba ni mkubwa kuliko Constantine.
Mm.
Na nafikiri hamna mtu yeyote atakayenibisha hapa. Constantine ni timu ndogo kuja kwenye michuano hii kwa Simba. Simba ni timu ambayo kwa miaka 5 iliyopita imeshacheza robo finali ya CAF Champions League, imeshacheza robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Ukiangalia Constantine wao kwa upande wao sasa, ndani ya hiyo miaka 5 nafikiri hata ukianza kuwagugu hapo hutawaona sehemu yoyote ile.
Ndio.
Lakini udogo wao usikuaminishe wanashindwa kupata matokeo mbele ya Simba, sio hivyo. Kwenye mpira wa miguu kitu chochote kinawezekana, na kwenye mpira wa miguu historia zinawekwa ili kuvunjwa.
Mm.
Kuna timu kama Piramidi ilikuwa ni kama sio 2018 19 iliingia kwenye michuano hii kama timu ndogo. Ina maana watu walikuwa wanachukulia hii ni timu ndogo kutoka Misri ambayo ina pesa nyingi.
Mm.
Lakini mwisho wa msimu Piramidi tangu siku ile inaitwa timu kubwa kwa sababu ilienda kufungwa finali tena kwa mikwaju ya penalty kama sikosei na Raja Casablanca hivi ama RS Berkane.
Yes.
Hizi timu walifungwa na timu kutoka Morocco. Kwa hiyo mwisho wa siku ile historia ya kusema Raja Casablanca nani Piramidi ni wadogo ikawa imeondoka. Ndio kitu ambacho kinakuja kwa Constantine leo hii. Constantine ameshachukua alama away.
Mm.
Amemfunga bingwa mara tatu wa michuano hii ya kombe la shirikisho, na maanisha Sfaxien. Ina maana sio jambo dogo kwenda kushinda Tunisia, hata kama wale wa Tunisia wanapitia changamoto kubwa hasa kiuchumi hivi sasa hawako vizuri, lakini kwenda kushinda tu wanakuonyesha ni washindani.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Simba anapoingia kwenye huu mchezo yeye ni mkubwa kuliko Constantine, lakini kama atauchukulia kawaida huu mchezo ama akauchukulia poa akaenda kucheza kawaida, mimi naamini Simba anaweza kaumia.
Mm.
Lakini kama Simba ataenda kwenye huu mchezo akawachukulia kama alivyowachukulia Al Ahli Tripoli, kwa sababu alivyoenda kucheza na Al Ahli Tripoli wale hata kwa squad yao tu ni wakubwa kuliko Constantine.
Mm.
Yaani kwa squad ile ya Al Ahli Tripoli na Constantine, jinsi usajili wanaofanya Al Ahli Tripoli wanavyojijenga, pesa walizonazo ni tofauti na hawa Constantine. Unajua Algeria katika sehemu ambayo wamefanikiwa na ndio huwa wanasumbua. Algeria wanaweza timu zao hazitumii bajeti kubwa sana kusajili wachezaji, sio kama timu za Morocco ama kina Esperance wanaweza kutoa bilioni bilioni ngapi. Algeria wanafanya usajili wa kawaida, wanasajili vizuri, lakini sio usajili mkubwa sana.
Mm.
Ila Algeria wamefanikiwa kutengeneza vipaji vingi sana kwenye ligi yao. Yaani wachezaji wazawa wengi wa Algeria wanapotengeneza pale, hasa vijana wadogo, unakuta ndoto yake ni kwenda kucheza nje ya Algeria, hasa Ulaya. Kwa hiyo wachezaji wanaopata nafasi sasa ya kuonekana huwa wanaonyesha uwezo mkubwa sana.
Mm.
Ukiangalia kwenye kikosi hiki cha Constantine kuna wachezaji wawili hatari sana.
Mm.
Kuna bwana mdogo kutoka Cameroon anaitwa Enoch Kembo. Anatokea benchi huyu jamaa. Oscar Nixon Kembo anatusikiliza, atakuwa yupo Dodoma, anatusikiliza yeye.
Ndio. Ah.
Kuna jamaa anaitwa Enoch Kembo. Mechi zake nyingi akitokea benchi huwa anaingia kufunga. Na kuna jamaa, kuna striker anaitwa Brahim Dibi.
Ah. Dibi.
Huyu ndio yani kwenye ligi ya Algeria anashika nafasi ya pili kwa watu ambao wamefunga mabao mengi. Ana mabao 5.
Ah.
Anayeongoza na mabao 6. Amecheza michezo 9 tu. Na kama hiyo haitoshi, mchezo uliopita ule wanamfunga Sfaxien Tunisia. Yeye ndo alifunga bao pekee.
Mm.
Umeona? Mabeki walisinzia kidogo tu akaenda kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo unapata picha kwamba hii timu ina wachezaji kama watatu na kuna mwingine kiungo mshambuliaji jina linanitoka kidogo linaanzia Mohamed na mabao 3.
Mm. Mm.
Yaani ina viungo washambuliaji wenye uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi. Kwa hiyo sasa kwa nini nazungumza hivi? Simba kuelekea katika huu mchezo lazima wahakikishe Dibi atengenezewi nafasi za kutosha.
Mm.
Lazima wahakikishe katika eneo lao la ulinzi hawafanyi makosa mengi, kwa sababu unapokutana na timu kama hii ambayo imeshawahi kuchukua ubingwa wa Algeria, ina maana na wachezaji ambao ukifanya makosa mengi kwenye eneo lako watakuadhibu.
Mm.
Kwa mimi naamini Simba wanatambua hichi kitu, watakuwa na tahadhari kubwa sana, wameipunguza pressure, wana mwalimu ambaye ameshawahi kwenda Algeria kipindi hicho, alienda kipindi hicho japokuwa alikuwa kocha msaidizi, anajua timu za Algeria zinacheza staili ipi, kwa anajua kabisa nitenda na mbinu hii ambayo itawafanya wa Algeria nyumbani kwao waweze kusafa.
Kabisa.
Naam.
E bana, sawa, nimekuelewa vizuri, na maana yake ni kama vile umewatahadharisha Simba kwa nyota hao hatari wa kikosi cha Constantine.
Kabisa kabisa, Simba lazima wawe makini, yani wasifanye makosa mengi kwenye eneo lao, na mimi naamini Simba wanaweza kuzuia, kwa sababu ukizungumza timu ambazo zina wastani mzuri ama zina performance nzuri msimu huu, inawezekana Simba kuna muda wanaweza wasicheze mpira wa kuvutia hivyo, lakini wamekuwa imara sana kwenye kuzuia, kuanzia golikipa wao.
Mm. Mm.
Kamari ya kwanza nzuri aliyoicheza ni kuwa na golikipa mzuri ambaye anaweza kuibeba timu, na siku zote timu ambayo inachukua makombe ni lazima iwe na golikipa ambaye anaweza kuibeba.
Kabisa.
Musa Kamara ameonyesha hilo, anaweza kuibeba timu. Hebu kumbuka kabla Simba hawajafunga bao la tatu hapa katika uga wa Mkapa wakati anacheza na Al Ahli Tripoli, mechi ambayo iliwavusha kwenda hatua inayofuata, alifanya saves dakika ya 86 ya Mabululu, kama mnakumbuka, ilikuwa ni 1v1.
Kuna
Mpira umedondoka, ukatoka kwenye himaya ya Mabululu, Mabululu anacheza, yule anaenda anaupa ngazi na mkono wa kushoto. Mwisho wa siku shambulizi linaenda kutengenezwa lingine, Simba wanapata bao la tatu. Kwa ina maana kama Mabululu angefunga ama golikipa wa Simba angekuwa dhaifu katika lile shambulizi, mpira ungeenda nyavuni. Wakati huu tungekuwa tunazungumza Simba hapo nyumbani wanaangalia hii michuano kwenye TV. Lakini kwa sababu walikuwa na golikipa mkubwa wa kiwango cha juu, ameweza kuibeba timu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nakwambia unapokuwa na wachezaji wakubwa, ukiangalia safu yao ya ulinzi, mtu kama Che Malone Fondoh, kuna yule bwana mdogo Abdulrazak Hamza anafanya vizuri, kuna yule Chamou Karaboue anakaa bench kuna baadhi ya mechi, lakini wote ni wachezaji wazuri. Mimi naamini kwenye upande wa kuzuia Simba sina shaka nao hata kidogo, wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Na ndio maana mimi kauli yangu huwa narudia ile ile, mafanikio ya Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ni kuwa na mabingwa tu. Haijalishi atoke nusu finali, yani akitoka nusu finali kafeli, akienda kufungwa finali kafeli, kwa sababu kuna klabu ambazo hazina bajeti kama ya Simba zimeshafika mbali kwenye hii michuano. ASEC Mimosas, unakumbuka misimu miwili iliyopita wamefika nusu finali, wametolewa na bingwa Usma.
Yeah.
Yeah.
Umeona?
Lakini hapo Mwayombo, unajua Mimosas wao sera yao sio kusajili ya wao.
Sasa ndo ungeniacha kwanza nimalize.
Okay.
Ungeniacha kwanza nimalize mtu anielewe. Si yani utofauti.
Kwa sababu tayari watakuwa wameshapiga hesabu. Kama utakumbuka msimu wa kwanza Simba mara baada ya kukaa kwa muda mrefu kufika makundi ya klabu bingwa, msimu wa 2018-19 wao walikwenda hatua ya robo fainali klabu bingwa kwa sababu ya pointi 9 tu ambazo walizipata nyumbani.
Ndio.
Walishinda dhidi ya Al Ahly, wakashinda dhidi ya AS Vita na wakashinda dhidi ya JS Saoura. Na mechi zote hizo walishinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na katika huo msimu mechi za ugenini zote walipoteza. Walifungwa mabao 5-0 dhidi ya Al Ahly, wakafungwa mabao 5 dhidi ya AS Vita, wakafungwa mabao 2-0 dhidi ya JS Saoura. Kwa hiyo Ahmed Ali anasema kwamba matokeo yote ambayo watayapata hayatowapa pressure kwa sababu ya calculation ambazo zinaweza zikafanyika kwa kutumia uwanja wake wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani Simba tayari ameshapata pointi 3 mara baada ya kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Bravo do Maquis. Kwa hiyo ana michezo miwili ambayo ana nafasi kubwa ya kupata alama 9. Kwa hiyo hata kama akipoteza mchezo wake dhidi ya CS Constantine, ana nafasi pia ya kuja kumfunga nyumbani. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba wao hawaogopi matokeo yoyote, lakini pia ni kutuliza pressure kwa wachezaji, na hasa ukiangalia mechi yao ya kwanza ya makundi dhidi ya Bravo do Maquis walikuwa na performance ya chini. Kwa hiyo anaweza akawa ametuliza pressure, kuwatuliza pressure mashabiki wa klabu ya Simba waiamini timu yao kwamba wao wamejiandaa vizuri na hawaogopi matokeo yote. Ni wazi kabisa kwamba wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri walau ya sare au hata kushinda ugenini, kwa sababu kwenye mpira ukiwa na mbinu nzuri chochote kinaweza kutokea, haijalishi uko katika uwanja upi.
Sawa. Nira, wewe unasema nini katika hili namna ambavyo amezungumza timu inapo
Faida ipo na athari pia inakuwepo, kwa sababu upande wa faida tunakuja kuangalia calculation ambazo Simba wamezipiga. Wao wamepiga calculation kwamba kama wameshapata alama tatu za kwanza katika uwanja wa nyumbani, wana michezo miwili mkononi ambayo wapo nyumbani, ambayo wanaamini kwamba kwa namna yoyote ile katika dimba la nyumbani watatumia advantage ya kwa nyumbani kuimaliza hiyo michezo ili mradi wapate alama 6 wawe nazo 9. Lakini katika michezo ya away yupo mmoja ambaye wanamuona huyu ni saizi yetu, tunaweza kwenda kuokota hata alama moja, Bravos do Maquis. Simba amepiga calculation zake na anaamini kwamba asiconcentrate sana kwenye michezo ya away dhidi ya Mwarabu, asiwekeze nguvu kubwa sana. Si kwamba hahitaji pointi, anaenda kutafuta kile ambacho kinawezekana kupatikana. Kama ataokota alama kwenye michezo ya ugenini dhidi ya Constantine na Sfaxien itakuwa ni heri kwake, lakini kama atashindwa kuokota alama kwenye michezo hiyo ya ugenini, basi michezo hiyo ya ugenini ambayo ataangusha alama, yeye anaipigia mahesabu katika dimba lake la nyumbani, ambapo kwa Mkapa tunapafahamu jinsi panavyokuwa Simba akiwa katika ardhi ya nyumbani. Mara nyingi sana anapokuwa katika ardhi ya nyumbani Anakuwa ni mtu hatari sana kwenye mechi chache zaidi. Waarabu pekee ambao wamewahi kuja kutoka hapa wakiwa kifua mbele na wanavimba ni walikuwa Raja Casablanca, tena walishinda kwa goli 3, lakini Ahly tunamuona anakuja hapa anashinda goli 1. Lakini hii unaona ni jinsi gani wao kama wao wamejinasibu na unaona jinsi gani walitumia vyema uwanja wa nyumbani kwenye mechi ya kwanza. Unajua unapotumia vizuri uwanja wa nyumbani kuna muda unapata ile confidence ya kusema kwamba it's okay, kama nimeshaokota alama za kwanza nyumbani, ugenini ninaweza kwenda kutafuta hata sare ambayo nikiokota tena alama zingine nyumbani itakuwa imeniboost mimi kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona zaidi ni advantage kwa upande wa Simba, wanafahamu wanachokihitaji, na siku zote unapocheza mashindano ya kimataifa lazima ukubali football siku zote ni calculation, kwa sababu katika msimu wa kwanza Simba ambao anaenda robo finali katika kundi ambao alikuwa na JS Saoura, alikuwa AS Vita, alikuwa Ahly Sporting Club. Huo msimu ndo msimu ambao Simba nadhani aliconcede magoli mengi sana kwenye ile group. Alifungwa 5 na Ahly, akafungwa 5 na Vita, akaja kufungwa 2 na wale nani wale JS Saoura.
Yes,
Ndio.
Unaona tayari kwenye game za ugenini alisharuhusu goli 12. Lakini calculation zake ni kuokota alama kwenye game za nyumbani. Hakumwacha hata mmoja kwenye mechi za nyumbani. Akafanikiwa kupita. Kwa hiyo mpira wa miguu siku zote ni mchezo wa kimahesabu. Kama utapiga mahesabu yako vizuri na utaweza kutumia advantage ya home ground, unaweza ukafanikiwa kile ambacho unakitafuta. Ndio hapa tunachokiona Simba ambacho wanajinasibu wao kama wao, wanaamini kwamba wamepiga mahesabu yao vizuri kwenye michezo ambayo wataicheza katika ardhi ya nyumbani, na wanaamini kwa mahesabu waliopiga wao binafsi wana uwezo wa kufanikisha lile lengo lao katika uwanja wao wa nyumbani ambao watautumia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii michezo ugenini, hata kama itatokea wamepoteza dhidi ya Constantine, wao watarudi kuja kujipanga wakiamini kwamba tunayo bado advantage ya kuja kuwin kwenye uwanja wa nyumbani na tuna pointi 6 ambazo tuna uwezo wa kuzipata katika uwanja wa nyumbani. Hicho ndio kitu ambacho Ahmed Ally anakiainisha hapo, na ni kitu ambacho wao kama wao wanajivunia kwamba wana uwezo wa kuzipata hizo pointi 6 katika uwanja wa nyumbani na wakasogea kwenye raundi nyingine.
E bana, sawa. Mwayombe, wewe unasema nini katika hili hasa ukizingatia ukubwa wa klabu ya soka ya Simba?